Jamani, swali letu lile lile linaendelea. Kwa hiyo nimekutana na Samson. Ya, yeye ni project coordinator at Duka Huru Brand. Swali letu Samson linasema hivi: Mwenyezi Mungu angekupa nafasi ya kurudi miaka 10 au 20 nyuma, ungebadilisha nini kwenye maisha yako? Au ungefanya nini cha tofauti?
Ya, Mwenyezi Mungu angenirudishia nyuma maisha miaka kama 10. Cha kwanza ningefocus sana katika masuala ya ufanisi wa kufanya vitu kivitendo. Nimekuja kugundua ujuzi ndio unaoweza kuishi katika ulimwengu wowote ule, haujalishi wa nyuma, wa sasa hivi na hata huko tunapokwenda. Kama utakuwa na kitu cha kufanya kwa kivitendo, mfano seremala unatengeza vitanda, mfano ni mpishi nafanya vitu vidogodogo, na mimi ningejikita katika kimoja hapo hicho. Kama kwa sababu ni sasa hivi nadhani dhama za kidigitali, basi pia ndo ningechagua masuala ya production kama ambayo nadilidili nayo kidogo. Kama ningerudishwa huko, naamini basi ningefanya kitu kivitendo, nisingekubali kusoma kitu ambacho hakiendi kufanyika kazi physical. Nahisi ingekuwa hivyo tu baada ya kurudishwa tena. Na mimi nisingechukua muda mwingi sana. Sababu mwanzo tulifanya vitu vingi sana. Nishakuwa ni mchezaji mpira tena sana, na niliamini, na hata nikikutana na watu wanaonifahamu mimi wanasema kabisa, wananiuliza sasa hivi unacheza timu gani?
Kumbe
Hivyo na nilishikilia vitu hivyo, nilishikilia muziki, nilishikilia vitu mbalimbali.
ndio.
Kwa hiyo vyote vile ambavyo ulikuwa nilivyovitolea sana macho na nilivyovikadhania, sina nacho hata kimoja mpaka sasa hivi. Na wala sidhani kama vina nafasi tena, sina. Lakini laiti kama ingekuwa hapo nyuma, ningechagua kimoja tu. Kama fundi seremala.
Ambacho sasa hivi ndo unakifanya.
Ehe. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ingekuwa nyuma, sisi tulichelewa katika masuala ya digital kidogo. Mimi ni mkubwa mkubwa kidogo. Yeah, mimi nimekuja hata hizi smartphone, yani bado tushakuwa wajanja, smartphone hazijafika wala nini. Kwa hiyo kama ningekuwa miaka 10 hiyo smartphone ipo, kwa hiyo zama zangu mimi ningeishia katika upande wa digital marketing katika graphics designs na masuala mengine kama haya.
Jamani, mmemsikia Samson. Yeye amesema angekomana kitu kimoja, amekuwa mcheza mpira, amekuwa nani. Hata mimi nimefanya mambo mengi jamani, lakini haya yote sio mawazo yangu, ya kwake na mengine mmeyasikia. So tukumbuke tarehe 29 Novemba, Tanzania Business Forum 2025. And as always, msikose.
Wasikose.
Samson anaambia msikose tarehe 20, vitu ni vingi.
Vitu ni vingi. Ukiwa ni mjasiriamali, mfanya biashara, content creator, yani wote kama unahisi hutaki kuachwa katika ulimwengu huu wa kidigital katika nyanja yoyote ile ya kibiashara, wewe usikose.
Yes. Wote wasikose.
Hiyo ni sehemu yako sahihi ya kutengeneza wewe connection, ya kukupa wewe mbinu na njia mpya za kuweza kufanya katika kuexpand katika niche ambayo upo nayo kwa hivi sasa. Usikose.
Asante sana.
29 hiyo Novemba.
29 hiyo Novemba, JNICC.
Yeah.